Tukisogea mbele sasa, ibadat pia zimegawanyika katika aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zimefungwa kwa mitindo maalum na kuna ambazo hazikufungwa. Sasa wanawachuoni wanaeleza, wanasema kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi shar'i bidalilin 'ammin fa inna taqyidaha bizamanin au makanin muayyanin au sifatin muayyanatin au bisababin muayyanin بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام على هذا التقييد فهو بدعة. وسأضرب لكم أمثلة على ذلك. Wanasema ahlul ilm, ibada yoyote ambayo ni mutlaka, yenye kuachiwa, haikuwekewa namna, iliyothibiti kwa dalili ya kisheria, dalili yenye kuenea, kuifunga ibada hiyo kwa wakati fulani au kuifunga ibada hiyo kwa mahali fulani au kwa sifa fulani au kwa sababu maalum, kwa sifa ambayo bihaithu, kwa sifa yuhimu anna hadha at-taqyida huwa maqsudu ash-shar'i, kwamba kufunga huku ulikokufanya wewe ndiyo maksudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalil al-'am ala hadha at-taqyid, basi na kufahamisha dalili yenye kuenea juu ya taqyidi hii, juu ya kufunga huku, fahuwa bid'atun, jambo hilo linakuwa ni bid'a. Mifano yake iko vipi? Mifano mara nyingi sisi tunahitaja, wanawachuoni hutaja mfano wa jambo kama la salatu raghaib. Salatu raghaib ni swala inayoswaliwa katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kadhalika swala hii yaswaliwa katika katikati tarehe 15 au usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, yani katika nisfu Shaaban. Wanawachuoni wameikataa ibada hii, swala hii, na wakaita bid'a, na miongoni mwa hao ni al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pale aliposema wahtajja bihi, ay bihadha al-hadith, yani hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakataza bid'a, akasema wahtajja bihi al-ulama, wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama, ala karahiyati hadhihi as-salah, juu ya umakruhu, ni karaha ya tahrimi kama atakavyokuja kwa maelezo mbeleni, kwamba ni haramu, ala karahiyati hadha as-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Kisha akasema qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani aliyeizua, wa mukhtari'aha, na aliyeivumbua ibada hii, swala hii, fa innaha bid'atun munkara, kwa sababu hiyo ni bid'a ambayo ni munkar, min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun, ni katika bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim ibn al-Hajjaj juzu ya 8 ukurasa wa 20 ameyatamka haya. Sasa ukiitazama salatu raghaib ni swala, ni swala au si swala? Swala, na ndani yake kuna dhikrullahi ta'ala, kuna qira'atul Qur'an, kuna salatu ala nabii, kuna ta'dhim, kuna khushu' lillahi rabbil alamin. Zote hizi ni ibada. Lakini kwa kuwa ibada hii imekuja dalili ya kiujumla ya watu kuamrisha wafanye kheri, wewe ukaihusisha ibada hii na usiku maalum au ukaihusisha kwa sifa maalum, waambiwa wanawachuoni wanasema hiki ulichokifanya ni bid'a, hakitakubalika. Maneno kama haya ameyazungumza al-Imamu Ahmad ibn Hajar al-Haytami al-Makki mwenye Tuhfatul Muhtaj kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya, akapigia mfano wa salatu raghaib kwamba ni miongoni mwa swala za kibid'a. Vipi swala alafu iambiwe kwamba hii ni bid'a, sio kheri? Kwani swala sio kheri? La, kwa sababu ni ibadatu mahdha, na imetajwa jambo hili watu kuhimizwa kufanya ibada za nawafil kwa itlaq, zile zilizofungwa zimefungwa na nyingine zimeachiwa. Mfano Mtume swalla sallam aliposema fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Haina maana kwamba basi kwa wingi wa kusujudu Usujudu vile unavyotaka wewe bila kuangalia muongozo, kwa kuweka wakati maalumu au kwa kuweka mtindo maalumu ambao sio aliofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukitazama ibada hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la undani kabisa, twaona jamaa zetu wao wameiwekea mtindo maalum, wakaweka siku maalumu ambayo sheria haikuwafunza kwa utashi wao, wakafurahika kwa tarehe hiyo na tarehe nyinginezo kwa utashi wao, bali wakafanya vitendo ambavyo sivyo vilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahika. Wao wakaona maana ya aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, maana yake ni sisi kukusanyika tukasoma tawassul, tukasoma Qur'ani na tawassul, tukaimba, tukapiga dufu au tukapiga na firimbi zile nai, watu wakacheza, kwa watu wakatifuka pale, kwa maana kwamba wanamfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kucheza. Ndiyo maana ya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, hii ndiyo maana yake? Swali liko hivi, hii ndiyo maana yake? Wanasema lakini hii ni ada tu, ada kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ada ni ipi mnayosema nyinyi? Ada ni ipi hiyo mnayosema nyinyi? Huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ada? La, haya ni mambo.